Masomo ya Misa Julai 29, juma la 17 la mwaka. Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Kutoka, Kutoka sura ya 40 aya 16 hadi ya 21 na ile aya 34 hadi aya 38. Musa alifanya haya yote, kama yote Bwana aliyoagiza ndivyo alivyofanya. Hata mwezi wa kwanza wa mwaka wa pili, siku ya kwanza ya mwezi, ile maskani ilisimamishwa. Musa akaisimamisha maskani aliyoweka. Musa akasimamisha maskani, akayaweka matako yake, akasimamisha nguzo zake, akaitanda hema juu ya maskani, akaitia kifuniko cha hema juu yake, kama Bwana alivyomwamuru Musa. Akautwaa ule ushuhuda, akautia ndani ya sanduku, akaiweka miti ya kuchukulia juu ya sanduku, akakiweka kiti cha rehema juu ya sanduku. Kisha akalileta sanduku akalitia ndani ya maskani, naye akalitundika pazia la sitara, akalisitiri sanduku la ushuhuda kama Bwana alivyomwamuru Musa. Ndipo lile wingu lilifunikiza hema ya kukutania, na huo utukufu wa Bwana ukaijaza maskani, wala Musa hakuweza kuliingia. Wala Musa hakuweza kuingia hema la kukutania, kwa sababu lile wingu lilikaa juu yake, na huo utukufu wa Bwana ukaijaza maskani. Hapo lile wingu lilipoinuliwa kutoka juu ya maskani, wana wa Israeli wakaenda mbele katika safari zao zote, bali kama lile wingu halikuinuliwa wakati ule, hawakusafiri hata siku ile ilipoinuliwa tena. Kwa maana lile wingu la Bwana lilikuwa juu ya maskani wakati wa mchana, na mlikuwa na moto ndani yake wakati wa usiku, mbele ya macho ya nyumba ya Israeli katika safari zao. Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo. Mathayo sura ya 13 aya ya 47 hadi ya 53. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ufalme wa mbinguni umefanana na juaye lililotupwa baharini likakusanya wa kila namna, hata lilipojaa walilivuta pwani. Wakaketi wakakusanya walio wema vyomboni, bali walio wabaya wakawatupa. Ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Malaika watatokea, watawatenga waovu mbali na wenye haki, na kuwatupa katika tanuru ya moto, ndiko kutakuwa kilio cha kusaga meno. Yesu aliwauliza, mmeyafahamu haya yote? Wakamwambia, naam. Akawaambia, kwa sababu hiyo kila mwandishi mwenye elimu ya ufalme wa mbinguni amefanana na mtu mwenye nyumba atoaye katika hazina yake vitu vipya na vya kale. Ikawa Yesu alipomaliza mifano hiyo, alitoka akaenda zake. Neno la Bwana.